Yes, bwana, siku zote huwa tunasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwamba kila lenye mwanzo huwaga halikosi mwisho. Ndo hivyo ambavyo kila kitu huwa kinaanza, lakini mwisho wa siku kinafikia mwisho wake. Hili pia tumeweza kuliona na limejitokeza kwa mtangazaji ambaye amebeba tuzo mbili za mtangazaji bora Afrika, anayefahamika kama Omary Tambwe almaarufu kama Lil Ommy, ambaye alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Times FM na akiwa anakisimamia kipindi cha The Playlist, kipindi ambacho huwa kinaruka every day, kila siku majira ya saa 10 10 zile nini, ndo mzigo ulikuwaga unarushwa kupitia Times FM. Sasa Lil Ommy ni mmoja wa watangazaji wakubwa sana ambao wameweza kufanikiwa kujishindia hizo tuzo mbili za kimataifa za Afrika kwa ujumla, na kitu ambacho hakuna mtangazaji ambaye wa Kitanzania ambaye aliwahi kufanya kitu hicho katika ardhi hii ya Tanzania na kuweza kubeba tuzo kubwa kama hiyo. Alikuwa nominated kwenye tuzo tatu, lakini akafanikiwa kubeba tuzo mbili tu katika zile tatu ambazo alikuwa nominated. Huyo ndio Omary Tambwe ambaye historia yake inajieleza sana, akitoka chini kabisa, tunasema from scratch, mpaka anafika huku juu kabisa kuwa hero, mmoja wa watangazaji wa kizazi, kama ambavyo yeye mara nyingi hupenda kusema na kutumia msemo huo wa kizazi ambao una trend sana, na mapresenta wengi wakiwa wanapita njia zake zile zile ambazo jamaa alikuwa anapita ili waweze kufikia level zile zile ambazo jamaa alikuwa anapita, hivyo waweze kuwa na wao ni watu wazito na maarufu kibongobongo. Ndo hivyo sasa leo Lil Ommy kupitia kipindi cha The Playlist ameweza kuaga rasmi kwamba anaondoka ndani ya Times FM, lakini hajaweza kuzungumza ni sehemu ipi sasa anaelekea. Rumors zilikuwa ni nyingi sana, huenda Wasafi TV wakawa tayari wameweza kumchukua, huenda Clouds FM wamemchukua, lakini bado majibu hayajulikani. Lakini kuna asilimia kubwa sana, probability kubwa sana kwamba Lil Ommy anakwenda katika kituo cha Wasafi TV, kwa sababu ndio watu ambao wanaonekana kuchukua, kuwanyakua watangazaji wengi maarufu ambao wana viwango vya juu kwenye media mbalimbali na kuwapeleka katika media yao ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Tutakumbuka Lil Ommy alishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba atakuwa na show yake ya TV ambayo ataiita The Living Room, ambayo itakuwa ikiruka kwenye TV. Sasa huenda TV hiyo ikawa ni Wasafi TV kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa au rumors za chini chini ambazo zimekuwa zikiendelea kila siku kwamba huenda Lil Ommy ameshafanya mazungumzo na Diamond Platnumz na akaingia. Lakini pia kwenye moja ya mazungumzo au moja ya mahojiano ambayo aliwahi kuyafanya Lil Ommy, alishawahi kuzungumza kwamba hata Clouds walishawahi kumuhitaji kipindi wakati Ruge Mutahaba bado yuko hai, walishawahi kuzungumza juu ya suala la yeye kuweza kuingia ndani ya kituo hicho cha Clouds, lakini mambo yakawa yameishia juu juu tu. Akasema kwamba kama angeweza kupata dau la MVP basi angeweza kujiunga nao na kuwa moja ya watangazaji wa Clouds FM. Sasa mpaka sasa hivi hatujui ni media ipi ambayo Lil Ommy anakwenda kuelekea, lakini ndio hivyo rasmi ameweza kuaga baada ya rumors za muda mrefu sana kwamba Lil Ommy uko katika kituo kidogo, lakini wewe ni mkubwa sana, media ambayo upo inasikika tu masafa mafupi tu Dar es Salaam tu na nini, unatakiwa kuwa uingie katika media ambayo itakuwa inasikilizwa Tanzania nzima au inatoboa mipaka mpaka Kenya UG, mpaka Burundi, mpaka Rwanda na vitu kama hivyo. Sasa Lil Ommy majibu yake yalikuwa ni kwamba unataka uwe na sehemu ambayo inakufanya wewe unakuwa mkubwa, lakini pia hata sehemu yenyewe pia ni kubwa, kwa muwe mnawezeshana. Sehemu ambayo upo inakupeleka wewe juu, lakini wewe pia unajipeleka juu. Hivyo ndio alikuwa majibu ya Lil Ommy pale ambapo alikuwa akihojiwa kuhusu swala lake yeye kuweza kuondoka ndani ya Times FM. Lakini ndo hivyo leo rasmi ameweza kuaga. Nipatie maoni yako hapo chini, wewe una mtazamo upi katika hili la Lil Ommy kuweza kuondoka ndani ya Times FM na kuelekea huko kusikojulikana ambako bado hajaweza kuainisha? Tutegemee sasa The Living Room inakwenda kuonekana kuanzia sasa. Bwana, mimi jina langu naitwa Ano Jose, hii inaitwa Swahili Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu ambayo inaitwa Kitu cha msingi, subscribe katika hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, huo unakutana nazo zile zote ambazo zinawekwa ndani ya Swahili.